Wajumbe wa kamati kuu na wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya chama chetu, waratibu wetu wa kampeni wa kanda hii ya Kusini, ndugu mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mtwara pamoja na kamati za siasa mkoa na wilaya, ndugu Faraji Nandala, gombea ubunge wa jimbo la Ndanda. Faraji oye! Wagombea wote wa CCM kwa nafasi za udiwani kwenye kata zote 16, madiwani mpo? Waheshimiwa viongozi wetu wa dini, lakini tambue uwepo wa wazee wetu, kaka George Mkuchika, mzee Peneza ambaye pia ni mneki, na dada Katekamba. Nimefurahi sana nilipomwona dada Kate pale, kwa sababu hawa sisi tulivyoingia tulikuwa vijana wadogo wadogo, madada hawa ndio wametulea. Dada Kate, kina mama Mongela, kina mama Ana Abdalla, wengi ndio wametulea. Lakini tulivyoingia, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi alikuwa wa UWT ya Chama cha Mapinduzi alikuwa dada Kate. Kwa hiyo tumepata malezi bora, malezi mazuri. Kwa heshima tunawashukuru wote wazee wetu, asanteni sana. Lakini pia nitambue uwepo wa mamwene kama wapo, na nimeona dada zangu masista wako hapa, masista wa Ndanda, natambua uwepo wenu. Vikundi vya burudani na vikundi vya hamasa, natambua uwepo wenu. Lakini pia ndugu zangu wanahabari wako kwa mbali, natambua uwepo wenu. Wananchi kwa ujumla na wanandanda, CCM oye! Ndanda kuchele! Ndugu zangu, baada ya shukrani nyingi na za dhati kwa Mwenyezi Mungu, nataka niwashukuru nanyi wanandanda kwa kujitokeza kwa wingi namna hii kunipokea. Baadhi yenu mlikuwa nasi pale Masasi mji jana, ambapo tulizungumza mengi kuhusu maendeleo ya wilaya yetu hii. Hata hivyo, niliona ni muhimu nisimame hapa Ndanda kwa umahsusi wa Ndanda kama katibu mkuu Balozi Asha Rose Migiro alivyoeleza. Nikaona lazima nisimame Ndanda niwajulie hali ndugu zangu Ndanda, hamjambo? Nawashukuru sana. Jengine wana Ndanda, kama mmefanya uchaguzi wa mbunge, mbunge mmempata. Mbunge mmempata, niwaombe sana, kama alivyosema katibu mkuu wa chama chetu, mleeni. Huyu ni kijana mdogo sana, lakini anaelekea ataibeba Ndanda vizuri sana. Anachohitaji ni kulelewa na kamati ya siasa na madiwani. Mleeni kijana, atakuwa kiongozi mzuri sana. Lakini nawe kijana, ukishakuingia kule Ndanda usiitupe. Usiwe tena bosi, nitakuwa nakufuatilia mguu kwa mguu. Ndanda oye! Ndugu zangu, jana kama nilivyosema, tumeyasema mengi yaliyofanyika ndani ya wilaya yetu hii ya Masasi, na kwa vizuri leo tumesikia yaliyofanyika ndani ya jimbo la Ndanda. Lakini naelewa maendeleo ni hatua, tumefanya tuliyoyafanya, lakini bado mna vipaumbele ambavyo havijaguswa, na ni matumaini yenu tutavigusa miaka mitano inayokwenda. Kipaumbele cha kwanza kama alivyosema Faraji, gombea ubunge, ni barabara, miundombinu ya barabara. Kuna barabara ameiomba, lakini kuna barabara nyingine maeneo mbalimbali hasa ndani ya jimbo hili la Ndanda zinatakiwa kufanyiwa kazi. Sasa ahadi yangu kwenu ni kwamba tutaboresha barabara nyingine kwa kiwango cha changarawe, lakini kwa nyingine tutaziboresha kwa kiwango cha lami. Sasa ile barabara iliyoombwa tunakwenda kuiangalia.
Kama imo ndani ya ilani, ina maana ni kipaumbele, tutakwenda kuiweka kiwango cha lami. Lakini lengo letu ni kuiunganisha Ndanda na mji wa Masasi ili mazao yaende kwa haraka sana. Ndanda oye! Lakini wapongeze wananchi wa Ndanda kwa jitihada zenu za kuzalisha mazao ya kilimo, mazao ya biashara, lakini pia mazao ya chakula kupitia pembejeo zile zinazokuja. Kwa kweli mmetenda haki na uzalishaji umekuwa. Sasa tutaendelea na kutoa pembejeo kwa ruzuku, lakini pia kuendelea kuwawezesha kuzalisha mazao mengi zaidi, kwa sababu lengo letu ni kufanya kilimo biashara. Zamani kuna mazao tulikuwa tunalima ya chakula tu, hayaingii kwenye biashara. Lakini sasa hivi kila zao tunalolizalisha ni biashara. Mchele ni biashara, mahindi ni biashara, choko ni biashara, mbaazi ni biashara, ufuta ni biashara, kila zao ni biashara. Kwa lengo letu ni kukuza kilimo biashara, kwa tutaendelea kuwapa pembejeo ambazo zitafanya mzalishe nyingi, muuze mpate fedha nyingi na serikali ipate mapato, tuendelee kufanya yale mengine ya maendeleo kama mabarabara, mashule, vituo vya afya. Ndanda oye! Aidha niwaahidi kwamba serikali itaendelea kuboresha na kuimarisha huduma za jamii. Mambo ya afya najua tumefanya, lakini mahitaji bado yapo, bado kuna zahanati zinatakiwa, bado kuna kata zinataka vituo vya afya. Kwa tutaendelea kufanya hiyo kazi ili kila mwananchi popote pale alipo karibu apate huduma za afya. Lakini katika elimu tutaendelea pia na sera yetu ya elimu bila malipo, lakini pia elimu jumuishi. Elimu jumuishi ili watoto wetu wenye mahitaji maalumu waweze kupata elimu. Natambua kwamba hapa Ndanda kule Lukuledi kuna shule maalum, shule maalum ya wenye mahitaji maalum ambayo nayo ina vijichangamoto kidogo. Meambiwa shule ile haina uzio, haina gari, pia haina karakana kwa ajili ya vifaa vya mafunzo kwa vitendo kwa ajili ya watoto wetu wale. Sasa niwaahidi tu kwamba yote tutakuja kuyatimiza. Tutakuja kujengea uzio, tutawapatia gari na tutawajengea karakana ili watoto wale watoke na ujuzi waweze kujiajiri au kuajiriwa. Ndanda oye! Shule maalumu oye! Lakini vile vile kwa upande wa maji, miaka mitano iliyopita tumejitahidi, tulileta shilingi bilioni 13, imefanya miradi 64 ndani hapa, lakini bado miradi mingine inaendelea. Lakini natambua katika miradi ile tatizo letu kubwa, maji yanakuwa machafu. Hivyo tumeanza ujenzi wa machujio. Kwenye chujio la maji, mradi wa Mwena Liola tayari tulishaleta shilingi bilioni 360, milioni 360 ili kuhakikisha tunapata maji safi na salama mwaka mzima. Hata mvua zinaponyesha, hali ya hewa inapoharibika, tupate maji safi na salama. Vile vile tumeshakamilisha usanifu na tafiti katika maeneo ya Nanganga na Ndanda, na kazi inayofuata sasa ni ujenzi wa machujio hayo mawili kule Nanganga na Ndanda vile vile. Kwa hiyo lengo letu ni kufanya maji yapatikane yakiwa safi na salama. Umeme tunaendelea kumaliza vitongoji vilivyobaki, mambo ni sawa, mambo ni moto. Ndanda oye! Sasa kama nilivyosema, changamoto bado zipo na tumekuja kuomba ridhaa kwenu. Tupe tena ridhaa yenu ya kuendesha nchi hii ili tukazifanyie kazi na changamoto, tukazifanyie kazi changamoto zilizopo tuzimalize, na wanandanda wakae kwa raha mustarehe. Kazi na utu.
Wanandanda kule nyuma sijawasikia, hapa mbele madiwani nyamazeni na vikundi vya hamasa nyamazeni. Nataka kule nyuma kazi na utu. Mmesikia sauti za wanawake, wanaume sijasikia. Wanaume kazi na utu. Mnasonga mbele, asanteni sana. Sasa nimesema kazi na utu, tunasonga mbele. Wanandanda tumekuja kuwaomba mtupe kazi. Tupeni ridhaa tukawafanyie kazi ili tulinde na tuimarishe na tuheshimishe utu wa Mwanandanda kwa maji, elimu, afya, umeme, maendeleo, viwanda vidogo vidogo vya kuja kuongeza thamani ya mazao tunayolima hapa na kutengeneza ajira za vijana wetu. Tupeni kura tukafanye kazi, tujenge utu wenu. CCM oye! Sasa niombe kura ndugu zangu. Mbunge wenu nilionana naye jana, nilishamkabidhi ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani kubwa ya kitaifa, lakini na ile ya mkoa wa Mtwara peke yake. Tumeshawakabidhi mbunge pamoja na madiwani. Sasa kubwa ni kuomba kura, na naona makapu ya kura hapa yapo, yako vichwani na wanasema watayajaza. Niombe kura kwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaitwa Samia Suluhu Hassan, ni huyo aliyesimama hapa. Ndugu zangu Wanandanda, naomba kura zenu ili mama aendelee kuitumikia nchi. Samia oye! Lakini naomba kura kwa mbunge kijana wangu Faraji Nandala. Namuombea kura nyingi, ni kijana mzuri, kijana shupavu, mweledi. Nimewakabidhi mumlee, naomba kura kwake. Watakaompa kura mbunge mikono juu. Ndanda oye! Jamani, mikono juu, kura kwa mbunge oye! Asante sana. Lakini naomba kura kwa madiwani pia, madiwani wetu wa kata zote za jimbo hili ambao ndio wanapokea yale mafedha ya miradi, wao ndio wanapokea na kuzungumza na kwenda kusimamia utekelezaji. Na mmetuletea madiwani shupavu, madiwani weledi watakaoweza kusimamia hiyo kazi. Kwa hiyo naomba kura kwa madiwani pia. Sasa kwa pamoja, kwa heshima na taadhima, tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie uhai, afya na uzima. Tarehe 29 tuamke na furaha. Wote waliojiandikisha kwenye kitabu cha tume wenye sifa za kupiga kura, wote watoke wakapige kura. Wakapige kura kwa Chama cha Mapinduzi ili kikafanye kazi, kijenge utu wa Mwanandanda. CCM oye! Ndanda oye! Kazi na utu. Mungu awabariki na kidumu Chama cha Mapinduzi.